Kushukuru ni unafiki. Wachache sana wanaoshukuru, ni wateule tu. Jitahidi uwe mteule, acha kuwa walioitwa. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ile mana waliokuwa wakila ilikuwa ni mfano wa chembe za mtama, na kuonekana kwake kulikuwa kama kuonekana kwake bedola. Watu wakauzunguka zunguka, wakazunguka zunguka na kulikusanya kila, kisha wakaisaga kwa mawe ya kusagia au kuitwanga katika vinu, kisha wakaitokosa nyunguni na kuandaa mikate, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya mafuta mapya. Ina maana vilikuwa na ladha mpya. Yaani vile vyakula mimi naona vilikuwa ni kama vya mbinguni mbinguni. Bwana asifiwe. Lakini hawakuridhika navyo, waliona yani wao hicho kitu hata hakiwaingia akilini. Mawazo yao yote walikuwa wanataka leo wale maharage, kesho wale nyama, wale dagaa, wale samaki. Hawataki kila siku hicho hicho. Ndio maana manunguniko yalikuwa akiinuka. Na hiyo ni roho ya kutokuridhika hata katika kanisa. Watu hata ukisema jamani, kila Jumapili labda mtumishi wa Mungu anawaambia baada ya ibada tutakuwa tunabaki kwa ajili ya mafundisho jioni, na watu watakula hapa hapa. Watakuja ile Jumapili ya kwanza wengi kweli, watashinda hapa na watakula. Unajua watakula nini? Watakula wali maharage. Haya, wataondoka wamefurahi. Jumapili nyingine tena wakija watakula ugali dagaa. Unajua kitakachotokea? Mbona hata dagaa kwetu tunao jamani, kama ni ugali nyumbani tunakula. Kwa sababu ya nini? Kutokuridhika kwa mwanadamu, hata ukimpa nini hataridhika. Bwana asifiwe. Basi Musa akawaambia watu, akawasikia watu wakilia katika jamaa zote, kila mtu mlangoni pa hema yake, na hasira za Bwana zikawaka sana. Musa naye akakasirika. Unajua, kama mtumishi wa Mungu anaenda mbele za Mungu kupeleka dhambi za watu wake na kuwaombea mahitaji yao, lakini hawaridhiki na wanachopewa. Mimi nimemwomba Mungu anipe gari, eti sasa hivi nimepata pikipiki. Sasa hiyo pikipiki ulikuwa nayo, kama umeipata kwa neema, ridhika nayo. Bwana asifiwe. Kwa sababu hawakuridhika, basi Mungu akakasirika. Lakini baada ya Musa naye kuona hao watu hawaridhiki, na Musa naye ilibidi akasirike, akakasirika. Musa akamwambia Bwana, mbona umenitenda uovu mimi mtumishi wako? Kwa nini sikupata neema machoni pako, hata ukanitwika mzigo wa watu hawa wote juu yangu? Je, ni mimi niliyewatungisha mimba watu hawa wote? Je, ni mimi niliyewazaa hata ikawa wewe kuniambia haya, wachukue kifuani mwako, mfano wa baba mwenye kulea achukuavyo mtoto anyonyaye, uende nao mpaka nchi uliowaapia baba zao? Huyu Musa na yeye akaanza kumjibu Mungu sasa. Hivi hawa watu wanaonililia, wananipigia kelele, wananilaumu, hawajawahi kunishukuru, hawajawahi kunipa hata zawadi. Kila siku wananilaumu. Je, ni mimi niliyowazaa? Hivi niliwabebea mimba? Walinyonya kifuani kwangu? Ee Mungu, kwa nini unanitesa hivyo? Kama sikupata neema machoni pako, basi bora ungeniua. Bwana asifiwe. Kwa hiyo huyu Musa akamwambia Mungu maneno mazito, kama ambavyo mtoto wako anaweza akakwambia maneno mazito. Mimi huwa napenda kufundisha watoto wadogo kama Sunday school, watoto wadogo kabisa. Yaani wale watoto wana mawazo ya watu wazima, isipokuwa wao tu umri wao ni mdogo. Yaani wana mawazo. Mtoto mmoja akaniambia hivi, mwalimu, kwa nini usingekuwa unatupa zamu tu za kukusanya sadaka? Kwani kila siku tu anakusanya huyu? Unaona? Ina maana wana mawazo kama watu wazima, wanataka niwawekee zamu wote washiriki.